Ujumbe huu ni wa Heartdwellers Africa uliochapishwa tarehe 28 Disemba mwaka 2022 na kutafsiriwa na wahudumu wa Heartdwellers Swahili. Kwa maana yeye ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo wa mkono wake. Leo ikiwa mtasikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama katika siku ya kuasi, kama siku ya kujaribiwa jangwani. Zaburi 95 mstari wa 7 hadi wa 8. Wapendwa, wakati wa ibada zangu za asubuhi, Roho Mtakatifu alinirudisha kwenye miaka niliyokuwa nikiishi katika kutotii, huku nikikiri kuwa katika ushirika na Bwana. Ninatumia kitabu cha Zaburi kwa ibada yangu ya asubuhi, na mapema najaribu kusoma Zaburi 5 kila asubuhi nikitafakari na kuomba juu ya hayo maandiko. Katika ushuhuda wangu wa awali katika chaneli hii yenye kichwa Kutoka kwa Ufahari na Imani Iliyopotea hadi Kujitenga na Kurudi kwa Wokovu. Nitarudia. Video katika chaneli hii iliyo na kichwa Kutoka kwa Ufahari na Imani Iliyopotea hadi Kujitenga na Kurudi kwa Wokovu. Niliahidi kushiriki ushuhuda wangu mwingine katika hali yangu ya kuanguka, katika kujitenga na matembezi yangu mapya katika Bwana. Wakati Bwana alinielekeza kwenda kujitenga na kukata mawasiliano na ulimwengu wote isipokuwa karibu watu watatu, sikujua nitakuwa mafichoni kwa miaka 7. Hakuna simu, hakuna redio, hakuna televisheni, hakuna ufikiaji wa ulimwengu. Mara kwa mara nilipolazimika kukutana na mtu kwa sababu ya hali fulani ya ulimwengu iliyonihusisha na iliyohitaji uangalifu wangu, ilinibidi kutoka usiku na kulala kwenye nyumba ya shemeji yangu ambako ningefanya mkutano wangu siku iliyofuata. Wakati huo katika ulimwengu wa nje, ni kaka yangu mdogo tu na rafiki mpendwa walijua mahali nilipo, ingawa mwanzoni Bwana hakuwaruhusu kujua maficho yangu mahususi. Maficho yangu yakawa mahali patakatifu kwa sababu yote nilifanya katika eneo hilo. Chumba kilikuwa cha kuomba, kusoma Biblia, kuimba nyimbo na kutazama dari. Siku moja Bwana aliniambia chumba changu kimekuwa kama bustani ya Getsemani. Haikuwa rahisi mpendwa. Kulikuwa na siku ngumu sana, lakini nashukuru Mungu. Neema ya Bwana ilitosha kweli. Kila siku niliishi kwa matarajio ya kuambiwa na Bwana ilikuwa ni wakati wa kurudi duniani. Kila mtu mwingine ulimwenguni alifikiri nilikuwa Ulaya. Katika mwaka wangu wa kwanza nikiwa mafichoni, kama nilivyoshuhudia katika ushuhuda wangu wa kwanza, nilishiriki nanyi ujumbe iliyotolewa na Bwana Yesu kwa mama yangu wa kiroho kwa ajili yangu. Ujumbe ulikuwa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, ujumbe ambao Bwana alimwambia aniambie kwamba amenichagua niishi naye mbinguni, na kwa hiyo lazima niache uasherati wangu, kwa maana mbinguni hakuna ngono. Jamani, niko mafichoni, nimejitenga na wanadamu, hakuna nafasi ya kufanya dhambi ya zinaa, na nilikuwa katika toba. Kwa hivyo sikuelewa ujumbe huu. Akilini mwangu sikuwa na mpango wa kurudi kwenye maisha hayo. Ngoja nikushirikishe kitu hapa. Miezi michache nikiwa mafichoni, Bwana aliniambia niandike wanawake wote niliozini nao na kukiri kumuomba anisamee mimi Na kila mwanamke na kumwomba atutakase sote na mahali tulipo najisi. Nilishtushwa na idadi ya wanawake na ikabidi niombe kwa siku 7. Kwa hiyo akilini mwangu uasherati ulikuwa jambo la mwisho kabisa akilini mwangu. Hakika nilijua kutoka kwa Biblia hakutakuwa na ndoa, yani ngono mbinguni. Kwa hivyo sikuelewa ilikuwa kwa ajili gani Bwana alikuwa ananiambia hivyo. Lakini sasa najua ngono ilikuwa sanamu moyoni mwangu, na Bwana aliweza kuona ikiharibu mapenzi yake maishani mwangu. Hata baada ya mimi kurudi ulimwenguni, yoyote mzinzi yuko chini ya udhibiti wa roho wa usherati. Ndiyo, niliporudi ulimwenguni nilikuwa nimezamishwa kwa dhati katika Bwana, lakini bado sikuwa nimekombolewa kutoka kwa roho hiyo. Kumbe muda huo wote duniani nikiwa na wanawake wengi, nilifikiri ni maisha tu. Kwa Kiingereza tunasema lifestyle, lakini sikutambua kuwa roho ya usherati ilikuwa ndani yangu. Ndugu na dada, kwa sababu ya imani yetu na kuwa watendaji katika ushirika wa Kikristo na huduma, tunaweza kuonekana kusimama roho na kuonekana tunatembea katika ushindi. Lakini onywa, wapendwa wangu, siku moja shetani atatengeneza mazingira sahihi ili kusababisha anguko lako, na haitakuwa kushangaza tu, bali itakuangamiza. Wengine wanaweza hata kuwa na roho hii, lakini bado haijadhihirika. Usijiamini. Nilishuhudia jinsi nilivyojaribu kuchukua mfungo mkavu isiyojulikana ili kukombolewa kutoka humo, lakini Bwana alinikemea. Siku zote huwa nafikiri kwa sababu alitaka nichukue hiyo dhambi, nichukie hiyo dhambi na nisitafute ukombozi kupitia miujiza. Dhambi hii imeniletea maumivu mengi. Nimepoteza neema nyingi na wakati ambao hakuna awezaye kuukomboa. Ninaamini sana ndoa mbili zilizovunjika nilizowahi kuwa nazo baada ya mke wangu wa kwanza kuniwacha ni kwa sababu roho ya tamaa iliniongoza kuingia kwenye ndoa zisizo za Bwana. Ninaamini sana kwamba Bwana aliruhusu roho ya utambuzi kuniongoza katika ndoa ambazo hazikuwa za Bwana. Hawa kina dada wawili ni watu wazuri na wa kiroho, lakini muungano haukuwa wa Bwana. Tunapokuwa na eneo katika maisha yetu ambalo halimpendezi Bwana na tunakuwa wakaidi juu yake, Bwana anaruhusu roho ya utambuzi katika maisha yetu kwa sababu ya milango iliyofunguliwa. Kwa hivyo, jamaa, nilikuwa mwabudu sanamu na hata sikujua. Mwokovu, muhudumu, lakini mwabudu sanamu, na sanamu ilikuwa ngono. Kwa hiyo, kusoma andiko lilo hapo juu kulinitia hatiani na kujiuliza ni sanamu gani ambayo bado inatawala moyo wangu. Tusijidanganye bila kufanya vita kwa sanamu mioyoni mwetu, tukimtafuta Bwana kwa ajili ya ukombozi. Hatutaletewa tu aibu Bwana na watu wake, lakini tunaweza kumpa shetani ufikiaji wa maisha yetu, familia, huduma na jumuiya ya Kikristo uliomo na kusababisha machafuko mengi. Ushauri wangu kwa unyenyekevu. Ya kwanza, kiri sanamu yako na kutubu. Yaani hiyo udhaifu inayokutesa, ikiri na kuitubu. Ya pili, soma mistari katika Biblia kuhusu hiyo sanamu, kuhusu hiyo dhambi, hiyo Unyonge, hiyo udhaifu inaokutesa. Tatu, zungumza na Bwana juu yake na utafute ukombozi wake. Mshirikishe baba au mama yako wa kiroho au Mkristo mkomavu. Hili la mwisho ni la muhimu kwa sababu dhambi haitakuwa siri yako tena. Utakuwa na mtu anayekuchunga na kufunika kwa maombi. Kumbuka ni vita. Shetani hata kuacha uende kirahisi, lakini mwisho utafurahia utamu wa dhamiri safi baada ya ushindi. Tunapoibembeleza roho hii kwa kuilisha kwa usharati wetu, inajenga ngome. Enyi vijana, kimbieni zinaa. Usipofanya hivyo, itakuletea uchungu mwingi. Punyeto, pornografia, kutaniana na jinsia tofauti, haya yote yakimbie. Kumbuka mstari wa Biblia hapo mwanzo na nukuu sehemu yake sasa. Leo ikiwa mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama katika kuasi. Zaburi 95 mstari wa 7. Wakati Bwana anapotoa mwelekeo, tii tu. Yeye daima anajua vyema zaidi. Hivi karibuni Bwana akipenda, nitashiriki zaidi kuhusu jumbe zingine mbili ambazo Bwana alinipa mama yangu wa kiroho nilipokuwa mafichoni. Bwana itakase mili, nafsi na roho zetu. Ubarikiwe.